Eranamasiendeleboshita. Igarianamahandelebosi. Ibrenelamazieketeshianalama. Iranalamashetelelebosi. Imarinalamakosi. Iyayadeshanalamayande. Irakandelebosi elelebosi. Iyanalamayandesotayalala. Usiesiko.
They shall come to the house in the mighty name of Jesus. Opahele tekepidaga, yokobona zadiabaga, yazate petekataba. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. We magnify your name. I thank you for today. Even Lord God, I see what I pray for revelation and anointing and utterance, that Lord, we may understand your perfect will. You are faithful, you are mighty, you are great. I pray none will be offended. My word be full of grace, O Lord, power to transform. I worship you. Be glorified forever. Be magnified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And God is able, 1, 2, 3, go. To make all grace abound towards me.
Always having all sufficiency in all things,
May have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi maana tena. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa and Mama. Tuweke makofi yetu pamoja kwa baraka. Amen. Shukrani kubwa kwa baraka ya wazazi. Na wewe ambao umefika uko mahali pasawa, wewe ni shujaa, umeenda mbali. Huu mwaka utakuwa tofauti kwa maisha yako. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Wewe ni wa maana sana, Bwana akubariki. Asante kwaya, Bwana wabariki. Wapigie kwaya makofi mazuri wa kimataifa. Wanaenda mbali. Nasema ni wa kimataifa. Amen. Kutoka hapa tutafikia mataifa. Amen. Na wewe pia ni wa kimataifa, utafikia mataifa. Amen. Naomba kama utaweza keti vizuri, tushiriki neno la Bwana pamoja. Kama tutaweza keti vizuri, kama kuna kiti kwa mbele, kalie vizuri. Before we go, I want us to remind ourselves of our verse. Tunaweza tukasema for this year, tukingojea bana itakuja hivi karibuni. Tutasoma pamoja. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Tunaweza tukasema pamoja ya 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything. Only then in all you do. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Amen. Tumeishika. Iko sawa, just don't stand. Thank you. Asante. Iko sawa. Turudie mara moja.
Study this.
This book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey written in it. Only then will you prosper and succeed in all. Amen. Ukisema tu utazoea, lakini ukinyamaza tukisema itakutatiza. Amen. Fadhali useme ufanye mistake, kesho utafanya. Glory to God. Asante sana. Ningependa twende Genesis chapter 26 verse 1. And there was famine in the land besides the first famine, so that Beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went into Abimelech, king of Philistines, into Gerar. Verse 2, And the Lord appeared unto him and said, Go not down to Egypt, dwell in the land, and I shall tell thee of. Version yangu ni nzuri. Sojourn in this land, and I will be with you and will bless you. For unto thee and unto thy seed I will give all these countries, and I will perform the oath which I swore unto Abraham thy father. Verse 6. And Isaac dwelt in Gerar. Verse 12. And Isaac sowed in the land and received in the same year a hundredfold, and the Lord blessed him. I wish ningesoma verse 13. Anyway, nitaifikia tukiendelea. Tumekuwa tukiongelea kuhusu the principles of sowing and reaping, ama kanuni za kupanda na kuvuna, na tukasema kwamba njia moja ambayo Mungu alianza pale Genesis chapter 8 verse 22, wakati Nuhu alitoka kwa gharika, alisema kwamba as long as the earth remains, seed time and harvest, mradi tu tuko kwa hii dunia ama nchi tumpo, majira ya kupanda na kuvuna, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Na kwa hivyo kama hayatakoma, ni vizuri tujue ina maana gani. Ina maana kuwa kila mtu atahitajika kupanda na kuvuna kama ataona utele wa Bwana kwa maisha yake. Kama utaona utofauti mkubwa, kuna nafasi, kuna mambo mengine huwa hayana excuse. Ni yule amepanda ndiye anavuna, yule ambaye ako na excuse anabakiki na excuse zake. Na kwa hivyo tukaona pia Ecclesiastes chapter 1 chapter 11 verse 1, 4 na 6 inaongea the same, nasema cast your bread upon many waters. Hiyo ni sawa wakati mtu anapanda huwa haionyeshi kama kuna dalili ya kuvuna, sababu ile seed inaingia, ile mbegu inaingia kwa mchanga, itakufa ndio itokee, na kisha baada ya pale ndio italeta mavuno. Na mstari wa nne unasema yule ambaye anatazama upepo hatapanda, yule ambaye anatazama hali vile ilivyo huyo hatapanda, na yule ambaye utazama mawingu tunaambiwa hatavuna. Kwa hivyo hiyo ni kuambiwa kwamba wale ambao huangalia mambo mengi, wale ambao wana uwezo wa kuamini kwamba kile neno la Bwana linasema ni kweli watendeshe, waanze kuangalia na kufikiria mambo mengi, wanakosa baraka ya kupanda na kuvuna. Wale ambao yani mtu akikosa uwezo wa kutambua majira, sababu wale ambao upanda hawaangalii upepo, anaangalia majira, anajua ni majira ya kupanda, anapanda sababu anatarajia mvua nje. Na wakati baada ya kupanda kuna kupalilia ama kutunza ile mbegu na chochote mpaka wakati wa kuvuna. Na verse tunasema asubuhi upande na jioni pia usilegeze mkono wako, sababu hujui ni gani itanawiri. Na kwa hivyo hiyo pia inatuonyesha kwamba hii mambo ya kupanda na kuvuna ni continuous, si kitu ambayo mtu anafanya mara moja na anaachana nayo. Na kwa hivyo ningependa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema hivi, jana tulioangalia nayo tukaona kwamba kulikuwa na kiangazi kikubwa mpaka watu wakatumia chochote ambacho walikuwa nacho. Pesa ikaisha, wakatumia mifugo ikaisha, na bado ukawa na njaa. Lakini kile ambacho kiliwatoa kwa ile hali ni uwezo wa kujua seed. Na kwa hivyo pia ningependa leo tuangalie the same, tuone kama je, kulikuwa na namna nyingine wangetumia ama ni hiyo. Na maandiko inatuambia in Genesis chapter 8, in chapter 26 kwamba kukawa na kiangazi kingine isipokuwa kile cha kwanza cha Ibrahimu. Na wakati kulikuwa na kiangazi, maandiko inasema Isaac akaenda Gerar, na Mungu akamuongelesha akamwambia, Ukae mahali ambapo nitakuonyesha, usiende Misri, kwa maana nitakuwa na wewe na nitakubariki. Sikia, ni wakati ambao kuna kiangazi, ni wakati majira hayafanani kubarikiwa, lakini Mungu anamwambia dwell in the land and I will be with you. Hata kama majira yako aje, hata kama hali iko gani, kile ambacho utahitaji kuwa nacho ni kuhakikisha Bwana yuko na mimi. Sema amen ya nguvu. Kuwe na kiangazi, kuwe na hali ya misukosuko, kile ambacho unafaa kuhitaji na kuendewa, kutia bidii kila siku ni kujua Bwana ako na mimi siku ya leo, anaenda mbele zangu, ananitangulia.
Amen.
Na ukiwa unajua hivyo, hata mambo yakiwa aina gani, Bwana akiwa na wewe, kila kitu itaalign na itakaa mahali pasawa. Hautaimba wimbo wengine wanaimba, hautakuwa victim ya yale wale wengine wanakuwa, kwa sababu Bwana ako na wewe. Kwa hivyo akamwambia tembea kwa nchi, ama kaa kwa nchi ambayo nitakwambia, kwa maana nitakuwa na wewe na nitakubariki. Mungu anampea ahadi wakati ambao kuna kiangazi, na ile ahadi anampea katikati ya mambo mazito ni ahadi ya baraka. Ndio nakwambia Mungu haoni mambo jinsi tunayaona, yale ambayo tunayapima kwa uwezo wetu, naomba Bwana atatuwezesha, tutayaweka kwa mizani ya Bwana na tutayaona jinsi Bwana anayaona. Na ukiona kulingana na Bwana, yale matokeo ambayo utapata ni yale ambayo Bwana anatarajia uyapate.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko yanatuambia Abrahamu akaenda Gerari, hakwenda Misri sawa sawa na neno la Bwana, akaenda Gerari. Na alipoenda Gerari, maandiko yanatuambia vile Bwana alimuongelesha akamwambia akae kwa nchi na atakubariki. Ni kweli alikaa. Sikia, mara nyingi Bwana huwa anatuongelesha, na Bwana akikuongelesha, maandiko inasema once you have spoken twice have I heard. Na kuombea kwamba Bwana akiongea mara moja utasikia mara mbili, kwa sababu kile ambacho kitaleta utofauti ni wewe Bwana akiongea usikie mara mbili.
Amen.
Mnasema, acha nisome kwa hii lugha, inasema there was famine in the land beside the first famine, and the Lord appeared unto him and said, go not down to Egypt, dwell in the land, and shall be with you. Thereof sojourn in this land, and I will be with you, and I will bless you. Nitakuwa na wewe, nitakubariki, ili nithibitishe. Angalia, for unto thee, unto thy seed I will give those countries. Wewe na uzao wako nitawapea hizi nchi zote. And I will perform the oath which I swore unto Abraham thy father. Na nitatimiza ahadi ile ambayo niliongea na baba yako Ibrahimu. Yaani nitatimiza ahadi hata katikati ya kiangazi, hata katikati ya mambo mazito. Bwana ako tayari kwa kutimiza neno lake kwa maisha yako. Na kwa hivyo wakati anamwambia Isaka hivi, maandiko yanasema Isaka number 1 kile alifanya, alitii, akakaa kwa nchi ya Gerar.
Amen.
Lakini sikia, hiyo itoshi, ndio nimekuambia once God has spoken here twice. Sababu ametii, somehow akapata ufahamu mwingine kwamba I can do something. Na maandiko yanatuambia akapanda, Isaac sowed in that land and received the same year hundredfold, and the Lord blessed him. Mradi tu amekaa, hiyo ni step 1 ya kutii. Lakini wakati alijua akapata idea, I can do something, I can sow, na akapanda. Maandiko inasema huo mwaka huo huo akapokea mafungu 100 the same year ya kile ambacho alipanda. Acha nikuonyeshe sasa. Mafungu 100 haimaanishi 100 times, inamaanisha the maximum amount, kama 1 acre of land. Nikwambie siku moja kuna rafiki yangu na hajaokoka, saa Muslim, anaambia anapanda, na tukiongea zile eka anapanda, sijui ni nini, hata nimesahau, lakini sijui ni hazifiki 3. Ananiambia nilikuwa nimevuna magunia 50. In fact I think 1 acre ya mahindi. Kamwambia siku moja nitakutembelea nione unatumia mbinu gani. Huyo ni mtu na ako hapa Mombasa, na kuna wapendwa pia tuko hapa na tuko na shamba. We can do something. Amen.
Oh, najua kuna wale si passionate, but we can maximize on everything ambao Bwana ametupea na tunapokea matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba kama hiyo 1 acre inaweza ikatoa magunia 50, haitatoa 20 ama 15. Amen. Inatoa hiyo 50, hiyo inaitwa 100 folds. Inakuwa iwezi ikatoa kitu ingine. Na kwa hivyo tunaambiwa kile ambacho alipanda ule mwaka kikazaa mafungu 100. Na maandiko inasema na Bwana akambariki. Napenda hiyo. Baada ya kuanza kujua the principle. Wajua ili Bwana akubariki ama advance ufalme wake, kuna mikakati ama kanuni ameweka. Na Mungu hata overlook those principles ndio abariki mtu ambaye hajazielewa. Ni yule ambaye amezielewa, na kama vile mvua ikinyesha, hata ikinyesha ile ambayo ni nyingi, yule ambaye hatapanda bado hatavuna, itaisha tu. Hata kama ako na kila kitu na pia hata yule ambaye ako na maybe kuna vitu hana na aseme mimi sijapanda sababu pengine sina mahali pa kupanda. Hiyo ni excuse, lakini bado hatavuna. Sababu kanuni iko, kuna vile iko, haiwezi kabadilishwa na hali ya mwanadamu. Haina kusema huyu acha nimhurumie. Ni sawa tu na ile principle, amerusha jiwe ya gravity. Haitasema kwa vyovyote vile, ni principle iko constant. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakati ambao alipanda akavuna mafungu 100. Amevuna mafungu 100 katikati ya kiangazi. Wengine pengine sijui kama walipanda, lakini maandiko inasema na Bwana akambariki, and the Lord bless him. Number 2 inasema and the man began to wax great and went forward and grew until he became very great. Wakati ambao ameanza kupanda na akavuna, hiyo safari yake ya kuwa mkuu ikaanza. Safari yake ya kubarikiwa na Bwana ikaanza. Na inasema huyu bwana akaanza kuwa mkuu na akawa mkuu zaidi na akawa yaani akapanuka zaidi mpaka watu wakaanza kumuonea wivu. Maandiko inasema na kutoka pale he grew and became very great. Lakini imeanza mahali pa chini pa kupanda. Na baada ya kuvuna, ndio nikakwambia kuna kule kufuatilizia ama consistency. Consistency is a discipline. Kwamba nimeanzisha jambo nitaifuatilizia mpaka ifanyike. Nimeanzisha hii jambo, sitafanya mara moja, nitafanya mpaka nipokee matokeo. Nimefanya, nimepokea matokeo, hiyo ni cycle ya kwanza. Ninarudia hiyo cycle tena. Ndio wale nikamwambia wale ambao ni wakulima huwa anapanda majira fulani, na baada ya kupanda, angalia maandiko inasema akapanda na akavuna mafungu 100 mwaka huo huo. Kwa hivyo inaitwa season of sowing and reaping, majira ya kupanda na kuvuna, si kupanda peke yake. Kwa hivyo wakati ambao umepanda hakuna gap, ni inafuatilizana mpaka unavuna. Hiyo season inaisha, unaanza ingine. Amen. Haupandi alafu uende upumzike uje baada ya miezi mitatu. Utapata adui amepanda magugu. Acha nielezee vizuri. Kama ni agricultural setup, ukipanda kila wakati unakuwa pale ukitazamia, kwa sababu unaona ni magugu gani inatokea, unaiondoa na mapema. Lakini ukikaa tuseme wiki mbili, utafika pale upate yale magugu yamemea, uwezi imechovya mimea. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, unapanda hata kanuni za kiroho, you continue watering your seed. Kama ni maombi, kama ni kunacha ile word ambayo umesikia, ile neno inaanza kwa kusikia neno, na ukisikia neno unaliamini. Haleluya. Nakumbuka Matthew chapter 13, maandiko nasema hiyo seed ni neno, ama hiyo mbegu ni neno. Ninasema ule mchanga ilianguka ni mioyo yetu. Sijui, naomba kwamba itaanguka kwa moyo ambao ni fertile ground, moyo wako. Na yule ambaye ilianguka kwake, jinsi alipokea. Wajua neno inafanyanga kazi hivi, ukipokea neno you meditate on it, unaiamini, unaitafakari, unaitafakari, unaiamini, you download it. Ni kama incubating.
Wakati neno tu umeipokea na hujai meditate, hujai incubate, haitakufanyia kazi. Ni sawa na kuku ambaye ako na mayai, mpaka aincubate hayo mayai ndio italeta kifaranga.
Amen.
Lakini bora tu ametaga na ameenda, hata ikikaa hapo miaka na miaka haitawahi leta mazao. Ni sawa hiyo neno, mradi tu iko in logos, iko kwa kitabu ama imeingia kwa kichwa, haijakuwa incubated in your spirit, huenda haitaleta mazao, itakaa tu nzuri. Lakini wakati umesema and God is able, itoke kwa kichwa ingie kwa your spirit, na kwa hali uiangalie useme I know God is able, na uanze kuikiri na kuona Bwana akiweza, imeanza kufanyika kitu.
Amen.
At the appointed time ita grow mpaka italeta mazao.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo hata hii kanuni ambayo tunasema ya kupanda na kuvuna, mara ya kwanza huenda isiumbike kwa kichwa chako, lakini anza kuiconfess na kumwambia na kuitafakari mpaka iumbike. Na ikianza kuumbika, ikue, uanze kutendesha kazi na imani. The way you meditate, you confess the word, ndio itakufanyia kazi. Na kwa hivyo kukuletea mazao, maandiko inatuonyesha kwamba that same year, wakati ambao alivuna, hakuachia pale. Tunaambiwa alianza kuwa mkuu. Nini ilifanya aanze kuwa mkuu? Sababu ameona hii ya kwanza nimevuna mafungu 100, akarudia tena pengine na tena na tena. Process ya success inaanza, inakuwa ni cycle, ni cycle, ni cycle. Na wewe unaona baraka za Bwana kwa njia ya ukuu. Amen.
Amen.
Sasa tuangalie mambo mawili matatu. Kama huyu Isaka angesema angekaa pale bila kupanda, angefanana tu na wale wengine. Hakuna kitu tofauti ambayo ingeandikwa ndani yake. Wakati ambao Bwana amemwambia kaa kwa nchi na nitakubariki, lakini kuna kitu alikuwa Bwana anatarajia ajue ama afanye, kwa sababu kuna principle. Ni yeye ajue kuna principle na itendeshe kazi. Asipoitendesha neno la Bwana si ati limefeli, liko vile vile ni kweli, lakini Bwana anamngojea afanye jambo. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu. Bwana amekunenea mambo makubwa na wewe unasema namngojea Bwana. Ni vizuri kumngojea Bwana, lakini as you wait on the Lord, kumngojea Bwana in fact nafikiri inamaanisha kuomba. Na ukiomba kile ambacho kinafaa kuumbika kwako ni mwangaza wa kujua jinsi ya kufanya. Hauombi Bwana afanye jambo, unaomba ndio you align, uweze kualign na mapenzi yake, ndio ujue jinsi ya kufanya. Amen.
Amen.
Isaka kama angekaa hapa muombe Bwana na angeomba, angeomba na angeomba na bado Bwana anatarajia baada ya kuomba, jua kile ambacho nimeweka, jua the principle na uifanyishe kazi.
Amen.
Na kwa hivyo tunaambiwa alipopanda akavuna mafungu 100 na akaanza kufanikiwa, akastawi sana. Hata ukiendelea pale utaona hata wale ambao walikuwa pale wakamuonea wivu, wakamwambia tuondokee. Taifa yote ikamwambia tuondokee, kwa maana umekuwa mkuu kutuliko. Huyo ni mfalme anasema wewe Anomo sisi umekuwa mkubwa kutuliko sisi wote, tuondokee. Na akiondoka wakaona itoshi, wakaenda akamwambia we have come to make a treaty, tukuwe na maagano ili usije ukatuletea vita, sababu umekuwa mkuu zaidi kwa njia ambayo hatuwezi tukaelezea. Kama kuna jambo moja utakufanya ukuwe mkuu kwa hii dunia, principle of sowing and reaping.
Amen.
Master that one. Usiwahi puuza. Ni mojawapo ya njia ambazo Bwana analeta multiplication. Multiplication si sawa na addition. Addition unaweza ukapokea 10 plus 10 20 plus 10 30, lakini 10 times 10 inakuwa ni 100. Times 10 ni 1000 times, yani multiplication ni kubwa, na njia ambayo Bwana anatumia kumultiply ama kutujumuisha. In fact Jeremiah anasema I will multiply them, they will never be few. Mojawapo ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Ukipanda kilo 1 ya mahindi, baada ya miezi 3 kile ambacho unavuna si kilo 10. Si ni kweli? Ni zaidi, ama ni zaidi sana. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha how Okay, acha nieleze vizuri. Ukipanda hindi moja ifaulu na izae nini tatu, huwe na imeleta mahindi mengi sana. Hiyo ni a kind of multiplication. Na kwa hivyo hii multiplication ama ambao Bwana anafanya ni kupitia sowing and reaping. Na ni vizuri kila mara utambue wakati umepanda, mahali umepanda, season yako ya kuwa mkuu ama kuanza kuvuna inaanza pale. Si usingojee ati nimepanda acha ningojee muda mrefu. Wakati ambao umesow a seed, jua hayo hayo ndio majira yako imeanza. Kwa sababu yule mkulima hata yule akipanda huwa anakaa pale macho kila siku. Ana ile ya kupaliliwa ni nini, mdudu anawekewa dawa, imefika kiasi gani, inahitaji ifanyiwe nini, continuous watching mpaka inafika mahali inakuwa sasa ni kuvuna. Lakini yule ambaye anapanda na anaenda kitambo arudi, magugu yamemea. Ndio maandiko ikatuambia, aliwaambia adui alifanya hivi, lakini tukasema ile ambayo magugu imemea iwezi ikaleta mavuno 100. Lakini wewe hata ukipanda utakaa macho kuangalia, kuomba, hiyo ni watching, praying, watering your seed mpaka ilete matokeo ambayo ni ya sawa. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Na namalizia kwa kusema hivi kwamba vile nimekuambia, ameongea mara moja, sikia mara mbili. Baada ya Bwana kusema nitafanya jambo, anza kuangalia neno lake linasemaje kuhusu hiyo jambo. Anza kuangalia ni jinsi gani ambao Bwana amewekeza ama ametumia kutendea wengine kulingana na neno lake. Ni nini ambacho walifanya wale ambao walitangulia ndio wakapokea matokeo ambayo iliwaletea utofauti. Usikae na neno moja kwamba Bwana amesema huu mwaka atanipanua mipaka yangu. Anza kuangalia, omba Bwana, ni kweli Bwana umesema, ni kweli Bwana hii ndio umeweka in my spirit, but what do I do? Angalia kanuni, soma neno la Bwana, litafakari na ulitendeshe kazi. Utaona mambo yakifanyika kwa njia ambayo haujui. As you read it, as you study, Bwana atakupea idea anyhow, na itakuwa ndio ya kubadilisha ile hali ambayo unahitaji kubadilisha chochote, hata kama hali inakaaje. Ni neno la Bwana ndio the first seed, ndio mbegu ya kwanza, na your heart is your ground. Naomba kwamba ground yako itakuwa ile mbaya, haitakuwa ile ambayo iko na nini, haiwezi ika incubate, itakuwa na uwezo wa kukuza na ilete mazao makubwa hata huu mwaka wa 2026. Amen. Hallelujah. Cha tuombe. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba neno lako likazae mafungu 100 kwa kila mmoja wetu. Kabariki kila mmoja na ukapanue mipaka yetu, na kutukuza na kuinua na kuheshimu na kuhimidi. Siku ya leo ikawe siku kuu. Bwana asante, mipaka yetu ikapanuliwe. Hakuna ambaye ataibika, hakuna ambaye Bwana atakwazika siku ya leo. Ikaleta baraka kwa kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa 991070, account ni 2A Nyali West. Tumtolee Bwana. Kama uko na fungu la kumi, tulisema hapa sisi wote ni watu wa kutoa fungu la kumi. Hii nyumba ni nyumba ya tithers, tunaamini kwa kutoa fungu la kumi. Amen. Sababu hiyo ndio inafanya mbingu zetu zikae wazi mchana na usiku, na Bwana alete baraka. Usiingie kwa majaribu ya kutoa fungu alafu unakaa kwa ukiwa, unakaa ukiwa haupati ile baraka ambayo Bwana ameamurisha, sababu mbingu yako imefungika. Make sure you are open is continually. Your heaven is open continually kupitia fungu la kumi. Kutoa kwa uaminifu, na Bwana atabariki maisha yako hata wakati ambao haionekani inafaa. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye Bwana atajuta mwaka huu. Tukashuhudia wema na ukuu wako kwa jina la Yesu Kristo, maana kuamini. Amen. Kama uko na fungu la kumi utaleta, naye Bwana atakubariki.
Leo ni Jumatano, tuko na ibada leo jioni saa 12 hapa. Naomba Bwana atatusaidia, tutapatikana na tuko na Grace Hour pia. Kama uko maeneo umekaribishwa na Bwana atakubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba malaika ambaye ulinda nyumba akalinde kila mmoja wetu kutoka jinsi ametulea tukiingia. Naomba Bwana, jinsi watu wako wamekuheshimu ukawaheshimisha leo hata mbele ya wakuu. Hakuna ambaye matarajio yake yatakatizwa, nimekuomba ukatende. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia jirani now. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante, siku njema na baraka.
Kanga tonga ngana ndio no.